Ni eneo la kanisa la Makambako Christian Center. Ni hali ambayo haikutarajiwa na wengi kuona watu wakiandamana hapa, lakini nimefika hapa hasa ili kuweza kujua sababu ipi ambayo imepelekea waumini hawa kuweza kuandamana.
Sisi waumini hatuna mgogoro wowote na mchungaji wetu, lakini yeye ametoka huko aliko bila kufata utaratibu, bila kufata viongozi, bila kufata utaratibu labda wa wazee wa kanisa na watu kadha wa kadha, moja kwa moja amekuja kufukuza mchungaji wetu.
Askofu Godfrey Emmanuel Malasi analiburuza kanisa na anakuwa akitumia jeshi la polisi akisema kwamba yeye anajuana na watu wengi serikalini, kwa hiyo anaweza kumburuza kila mtu.
Waumini hawa wameomba serikali kuingilia kati ili kumaliza mgogoro huu, huku wakieleza nia yao kuwa ni kuachana na ushirika huo pamoja na kurejeshwa mchungaji wao, jambo ambalo mwenyekiti wa TFC anadaiwa kushindwa kulitekeleza.
Serikali tusaidie. Najua yuko waziri wa mambo ya ndani, ayasikie haya na ayaone haya ili aweze kutusaidia.
Nimemtafuta mwenyekiti wa TFC Askofu Godfrey Malasi anayetuhumiwa na waumini hao ili kujua uhalisia wa tuhuma zinazomkabili kutoka kwa waumini hawa wa kanisa la Makambako Christian Center.
Imeshughulikiwa hapa sio leo tu, ina mlolongo mrefu kuanzia mwezi wa 7. Vikao vimekuja hapa vya bodi, vimekuja hapa vya nini, wamekaa kabisa na minutes zipo na utaratibu mzima, sababu ni watu wa fujo walikuwa wanasimamiwa na vyombo vya usalama.
Inadaiwa kuwa mgogoro huu ulifikishwa katika vyombo vya ulinzi na usalama wa raia. Hapa nimemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishna msaidizi wa polisi Hamis Isa, ambaye mapema hii leo amefika kanisani hapa.
Hali kama hii kwa kweli, na waumini walivyokuwa wengi, na tumekuta hapa kuna mabango yapatao 40 na yote yakiwa yanapinga uamuzi wa askofu. Kwa hali kama hiyo, tunawasihi ama tunawaomba uongozi wa juu wa hili kanisa makao makuu Dar es Salaam wajaribu kulitafakari jambo hili na waliangalie upya ili liweze kuleta amani wa kutatua mgogoro katika eneo la mji wetu wa Makambako. Kwa kweli ugomvi wa makanisa ni ugomvi ambao ni haukubaliki kwenye jamii.
Kamanda Hamis Isa ametoa wito kwa taasisi na vikundi kuwa na uwazi katika mifumo ya uendeshaji wa taasisi hizo, ikiwa ni pamoja na kuweka bayana taratibu walizojiwekea.
Pawepo na makubaliano yanakuwa kama katiba, na hizi katiba ama maelekezo yote waumini wao wanajua, na hata kama kuna kubadilisha kiongozi kwa kutumia waraka wawe wanajua. Tukifanya hivyo kwa kweli hakutakuwa na migogoro.
Kutoka eneo hili la kanisa la Makambako Christian Center, halmashauri ya mji wa Makambako, mimi ni Dickson Kanyika.